Mtoto akizaliwa akifikisha umri wa miaka wa miezi 3 mpaka 4, pale ndo meno yanaanza kuota.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale ndo mzazi pia anatakiwa kuanza pale pale jino la kwanza linapojitokeza mdomoni, mzazi anatakiwa aanze kulisafisha jino hilo hilo moja. Baada ya hapo meno mengine yatajitokeza mpaka atakapokamilika 20. Kwa hiyo mtoto mdogo ana meno 20, ambapo haya meno yanatakiwa yatunzwe mpaka yafike umri wake wa kutoka ili yapishe yale ya utu uzima, ambapo mzazi anatakiwa awe anamsafisha huyu mtoto mpaka afikishe umri wa miaka 6. Baada ya miaka 6 basi mtoto ataanza kupiga mswaki mwenyewe, lakini akisimamiwa na mzazi.
Na hii anaweza kafanya mara ngapi? Inaweza ikawa ni mara moja kwa sababu ni mtoto, au inazingatiwa mara mbili kama jinsi ambavyo watu wazima tunaambiwa.
Tunapiga asubuhi baada ya chai na usiku kabla hujalala.
Ushafanya hivyo Makundi?
Mi nafanya sana na walinishangaa sana jana.
Baada ya chai.
Najua utakuwa unafanya kabla ya chai.
Baada ya chai, yani nikiamka mimi nakunywa chai, alafu wakati naenda kuoga sasa na swaki.
Sawa, kama unafanya hivyo ni jambo jema,
Ah.
Jambo jema.
lakini wengi wanafanya kabla ya chai.
Aha.
Sasa ukifanya kabla ya chai utakuwa unaenda kinyume, kwa sababu kinywa kikishachafuka ndio inabidi kisafishwe.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa tuamke asubuhi tunywe chai yetu, tuchafue vizuri na chapati na mandazi. Baada ya hapo ndo tusafishe.
Du.
Okay, naona kama mzazi azingatii hilo basi.
Sio usafishe kinywa kinakuwa safi, alafu unaleta tena chapati na mandazi unachafua.
Mara nyingi ni matatizo gani ya kinywa na meno ambayo yamekuwa yanawaathiri watoto mara kwa mara?
Tatizo la kwanza ni utobokaji wa meno. Unakuta meno tayari yametoboka, yana matundu. Kwa nini meno yanatoboka? Meno yanatoboka kwa sababu ya vitu kama vinne hivi. Cha kwanza, jino lenyewe. Jino kama halipo haliwezi kutoboka. Kwa hiyo tunaita host. Aha, jino jinsi Mungu alivyoliumba, hajaliumba likiwa flat. Ameliumba likiwa na kama vimfereji mfereji fulani. Kwa hiyo utakapokula chakula kinajificha kule kwenye vimfereji. Kwa hiyo kitu cha pili kwenye utobokaji wa meno ni chakula. Chakula cha namna gani? Sukari. Tunapiga marufuku sukari, na sio sukari aina yote, zile sukari za viwandani. Zile pipi, biskuti, vile vyote ambavyo vinatengenezwa viwandani, hiyo ndo tunapiga marufuku. And then kitu cha tatu ni wadudu. Jinsi Mungu alivyotuumba, ametuwekea wadudu mdomoni, namaanisha bakteria. Hawa bakteria ni wazuri kwa ajili ya kutukinga sisi na magonjwa. Lakini kinywa chetu kinavyochafuka, wale bakteria wanakuwa tena sio bakteria wazuri. Kwa hiyo sasa wanaozesha ile sukari ambayo iko kinywani. Baada ya kuozesha ile sukari, kinachotokea kunatokea acid. Ile acid ndio inatoboa jino lako. Na kitu cha nne ni muda. Yaani ni muda gani jino, sukari na mdudu wamekaa pamoja mpaka waje wasababishe jino kutoboka. Tunasema ni muda wa miezi 18 au mwaka, ndio, na nusu.
Miezi 18, mwaka mmoja na nusu. Okay.
Kwa hiyo kila sukari leo tutategemea jino lako litatoboka baada ya mwaka mmoja na nusu.
Hii inaashiria wamepata tabu sana kulitoboa. Jino ni gumu, lakini wametoboa ndani ya mwaka mmoja na nusu.
Ndio. Yes, ile process yote inachukua kipindi hicho.
Okay.
Ndio.
Na hii ni matokeo ya kutokusafisha au pengine ni matokeo ya nini?
Yeah, kwenye kusafisha, kutokusafisha tunasema hiyo ni risk factor. Kwa hiyo wewe kama utakula vitu vyote hivyo alafu hutasafisha, inamaanisha unaongeza ile uwezekano wa wewe kutoboka meno.
Mwingine jicho linakuwa yeti jicho.
Jino.
Jino linakuwa jeusi. Linakatika. Ehe, hebu tupe ufafanuzi hapo, utobokaji unakuwaje?
Sawa, yani jino lilivyotengenezwa lina sehemu tatu, limeundwa na particles. Ile sehemu ya juu kabisa nyeupe tunaita enamel, ile unayoiona nyeupe.
Enamel.
Yes, pale
Nilikumbusha biology ya O-level hii.
ndio. Pale katikati kuna kitu kinaitwa dentin. Alafu chini kabisa kule kuna kiini cha jino tunakiita pulp. Kwa hiyo jino linaanza kutoboka eneo la juu, ile nyeupe, ile dentin, ile enamel. Baada ya hapo kama halitopata matibabu, tobo linaendelea kushuka mpaka kwenye ile dentin, na baada ya hapo itafika kwenye kile kiini cha jino. Sasa itapofika kwenye kiini cha jino, maumivu yanakuwa makali sana, kwa sababu kwenye kiini cha jino ndo kuna mishipa ya fahamu na mishipa ya damu. Lakini jino linapotoboka hii sehemu ya juu, hiyo enamel, linakuwa haliumi kwa sababu hakuna mishipa ya fahamu pale. Yaani ule ni mfupa kabisa. Tena tunasema ndio mfupa Ndio sehemu ngumu kuliko yote kwenye mwili wa binadamu.
Sababu mtoto wa mwenye jino moja anataka kusafishwa, lakini kule tunaambiwa kwamba anatumia chakula kimoja tu, maziwa ya mama.
Yes.
Ehe, pale mna mchanganyiko, useme atapata sukari, sijui atakula sukari, sijui atakula nini.
Lakini mpaka jino linaota ili
Sasa hapo hebu tupe ufafanuzi.
Sasa maziwa ya mama pia yana sukari, kwa sababu sukari kitaalamu sisi tunasema kuna sukari za aina nyingi. Kuna glucose, kuna lactose, kuna galactose na kadhalika. Sasa hii kwenye maziwa ya mama kuna sukari inaitwa lactose. Sasa ile lactose pia inachangia utobokaji wa meno. Ndio maana tunashauri mama akimnyonyesha mtoto asimwache na ziwa, kwa sababu mtoto akilia tu mama huwa anambembelezea ziwa, na wakati mwingine anajisahau usiku anamwacha na ziwa. Sasa unapomwacha mtoto na ziwa unamwongezea riski ya kutoboka kwa meno.
Unapoliacha kwenye kinywa cha mtoto usiku, analalaje huyo mzazi?
Ndio maana yake, ndio.
Kwa sababu ni
Yaani inatakiwa mzazi amnyonyeshe mtoto, mtoto akishashiba anamwacha mpaka tena wakati wa kumnyonyesha ndo anamnyonyesha.
Tunamsafisha kwa dawa gani?
Tunasafisha na mswaki huo. Kuna mswaki wa watoto na vimswaki vidogo vilaini ambavyo utaweza kumsafisha tu kwenye jino lile lile moja. Lakini ukiona mswaki sio hauwezi kuingia vizuri kwenye mdomo wa mtoto, unaweza kutumia kitambaa cheupe ukafuta lile jino la mtoto lisiwe na uchafu. Ndio.
Hatutumii dawa yoyote.
Unaweza ukatumia, lakini utumie kadawa kadogo.
Aha.
Yes, utumie dawa kidogo.
Asante sana.
Kwa afisa lishe hawezi kutuambia tu lishe bora ina mchango gani katika afya ya kinywa na meno kwa hasa kwa mtoto.
Hakika.
Safari ya kujenga afya ya kinywa na meno ya mtoto inaanza tangu mtoto akiwa tumboni, kile kipindi cha ujauzito. Lakini pia kile kipindi cha unyonyeshaji, mama akiwa anazingatia hivyo virutubishi, ina maana mtoto anavipata moja kwa moja kutoka kwenye maziwa ya mama na anaenda kumjenga zaidi mtoto na kuimarisha afya ya kinywa na meno. Sasa pale mtoto anapoanza kula baada ya ile miezi 6, anapoanza kula vyakula mchanganyiko, bado still tutaendelea kuhimiza mtoto apate hivyo vyakula kwa ajili sasa ya kumjenga yeye mwenyewe baada ya yeye kuanza kula vile vyakula mchanganyiko. Kwa hiyo lishe ina umuhimu tangu mtoto akiwa tumboni.
Okay. Wewe kama afisa lishe na mtaalamu wa lishe, tungeweza kusikia kutoka kwako vyakula gani ambavyo mara nyingi vinasababisha wakati mwingine kuharibika kwa meno ya mtoto anapokuwa mdogo bado na hajafikia kung'olewa meno haya.
Ni hivi vya vinavyotengenezwa na sukari ya viwandani, lakini pia tunaita wanga nyepesi kama hizi pipi, biskuti, lakini kuna vyakula vile tunasema fast food hizi kama zenye ngano nyepesi, mikate fulani. So yani vyakula vya jamii ya sukari sukari.
Namna gani ambavyo unashiriki katika kuhakikisha kwamba mtoto basi anazingatia usafi ule wa meno?
Tunaishi mno kwa mazoea, na nafikiri daktari amesema jambo moja zuri kwamba tunapiga mswaki baada ya chai. Nafikiri labda na wasikilizaji watakiri, mimi mwenyewe napigaga mswaki kabla, na hicho kitu tumekirithisha mpaka kwa watoto. Yaani ile wakiamka asubuhi kapige mswaki. Kumbe tunataka tunywe chai kwanza au ule kitu kwanza ndio upige mswaki. Kwa hiyo hapo umeshaona kuna dhana kwanza ya kuanza kubadilisha. Lakini pili, ni kuzingatia hiyo mara ya pili ya kupiga mswaki. Ipo haja ya sisi wazazi kuanza kuwajibika. Ameeleza vizuri afisa lishe kwa maana kwamba mtoto anapo tangu ujauzito, nafikiri pale mtoto anapozaliwa, ndipo sehemu ambayo tunapaswa kuanza kuifuatilia kwa umakini, na hususan ile miezi 3 mpaka 4 ambako ndio jino la kwanza linatarajiwa kutoka, basi kuanza kuchukua hatua pale.
Okay. Ni zipi changamoto ambazo umekumbana nazo pale ambapo umekuwa ukimfundisha mtoto masuala haya?
Changamoto ya kwanza, na hii ni na jisaiti mimi, nilikuja kugundua amekaa na jino ambalo lilitakiwa kung'olewa kwa muda mrefu. Yaani wakati nampigisha mswaki, sasa nilihisi kwamba hilo jino linacheza. Nikamuuliza, akaniambia. Sasa niliogopa kuligusa, nikaenda hospitali. Nilipofika hospitali, daktari akaniambia, ona, kuna kitu wanapuliza pale kwenye hiyo nani jino.
Jino.
Yaani hakustruggle, alilishika tu Likatoka.
Natoka.
Kwa hiyo changamoto niliyoigundua kwamba kwa sababu sitoi muda wa kutosha, kwa hiyo ni ngumu kujua muda, yani hiyo riski nilikutana nayo kwamba lile jino lilichelewa, na akaniambia kumbe kuna uwezekano hilo jino linasukumwa na jino lingine ambalo linatakiwa litoke. Kwa hiyo athari ambayo niliona ndipo nilipokuja kusikia, nimeshakisikia hicho kitu kwamba meno yanapandiana, lakini kumbe sasa kuna hiyo hatari kwamba unapochelewa kuchukua hatua sahihi, basi madhara unakuja kukuta ni makubwa.
Mm. Mm.
Kwa mfano hilo jino nilikuta limechelewa.
Mm. Mm.
Nilikuta limechelewa kutoka, na alipolitoa, na hata ukiangalia sasa hivi tayari limeshaanza kujitokeza
Kutoka.
Mm.
jingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo niliiona.
Yeah. Dokta, hebu nigusie kidogo hapa.
Ndio.
Kuna ile hali ya kinywa cha mtoto kutoa harufu na wakati mwingine kuwa kwenye hali ya kubabuka babuka hivi, tunasema kinywa kinachubuka, yani mtoto kupata madonda kinywani.
Mm.
Sawa.
Hii tunaweza tukaisemaje kwenye habari ya afya ya kinywa chake?
Harufu mbaya kinywani inatokana na magonjwa ya fizi. Haya magonjwa ya fizi yanatokeaje? Yanatokea pale ambapo hatusafishi kinywa chetu inavyopaswa. Kwa sababu nikiuliza mtu hapa kila mmoja, hivi unapiga mswaki? Anakwambia ndio. Lakini je, unapiga inavyopaswa? Kwa hiyo usipopiga inavyopaswa, kama alivyosema kwamba kila mtu ana wadudu mdomoni, kitaalamu tunawaita normal flora, wanakaa na sisi kutukinga na magonjwa. Kwa sasa kinywa kinapochafuka, wale wadudu wanatengeneza utando mlaini mwanzoni, tunaita ugaga. Muda unavyozidi kwenda, wadudu wale wanazidi kuwa wengi. Ni kama wewe ukija mjini, maisha yakiwa mazuri utawaita ndugu zako, bana huku njooni, maisha huku safi.
Maisha yako safi, wanaitana kinywani.
Aha, na wale wadudu wanafanya hivyo hivyo. Ndio. Kwa hiyo wanapoitana, wanapokuwa wengi, ule utando unabadilika, unakuwa mgumu, unakuwa kama simenti. Na of course watu wazima wakati mwingine hata wakijiangalia hata kwenye kioo wanaona kabisa, mbona meno yangu kuna kitu kingine kimepandiana juu, rangi ambayo sio meno. Ule ni ugaga ambapo kiuhalisia hata ukipiga mswaki hautaweza kuondoa. Na wagonjwa wengi mimi nakutana nao nawaambia, unapiga mswaki? Nakwambia, daktari, mimi napiga mswaki kila siku. Lakini
Meno ya ngai, fizi hazing'ai.
sasa kwa nini ule uchafu huko? Kwa sasa kinachotokea, ile accumulation of microorganisms wanamwaga sumu kwenye fizi. Wakimwaga sumu kwenye fizi, fizi zinavimba, zinakuwa nyekundu, ukipiga mswaki damu itakuwa inatoka. Na mwisho wa siku zile fizi zinaoza. Zikioza ndio zinaanza kutoa usaha usaha fulani.
Mm.
Kwa moja kwa moja pale lazima upate harufu mbaya kinywani.
Mhm.
Kwa sasa tuna solve au tunatibu kwa kuja kwetu, tunasafisha, tunaondoa sasa ule uchafu ambao wewe huwezi kuondoa kwa mswaki. Ndio.
Okay.
Hii kwa watoto pia ni inatokea.
Ndio, hata kwa watoto inatokea.
Okay.
Labda sasa kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza kwa hivi sasa, natamani kufahamu kuna vyakula rasmi, tunasema hii ni rasmi kabisa kwamba vinaweza vikaimarisha afya ya kinywa na meno.
Ukisema kwamba vyakula vipo moja kwa moja vya kuimarisha afya na kinywa na meno, unaweza ukajikuta jamii imehamia kwenye kula hivyo vyakula tu au
Mm.
Ikaacha
kuconcentrate kwenye kula hivyo vyakula, alafu ikaacha yale makundi mengine ya chakula.
Kacha vitu vingine. Eh.
Kwa hiyo watu wanapaswa kujua kwamba mtu anatakiwa apate mlo kamili kutoka kwenye makundi yote sita ya chakula, lakini ndani yake ndo tuna vyakula ambavyo yani ni ambavyo vya kuzingatia pia kwa ajili ya kufanya au kuimarisha afya ya kinywa na meno.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kula mlo kamili lakini kwa kuzingatia, kwa sababu kila state ya mtu aliyopo, yani tuseme labda mtoto yupo kwenye stage ya ukuaji, anahitaji vyakula vya kumsupport kwenye ile stage ili akue vizuri, lakini pia anahitaji vyakula ambavyo vinaweza kumkinga dhidi ya maradhi, vinaweza kumfanya apate nguvu, vinaweza kuimarisha pia macho, meno na mifupa yake.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini tukienda moja kwa moja kwenye vyakula ambavyo vina support moja kwa moja kwenye afya ya kinywa na meno, ni kama vile nilivitaja awali. Tuna vyakula ambavyo vina madini ya calcium, ambavyo vyakula vyenyewe ni kama maziwa, yanaweza ikawa ya mgando, lakini pia yanaweza ikawa ya chai.
Mm. Mm.
Tuna mayai, tuna dagaa, tuna matunda na mboga mboga.
Mhm.
Tuna vyakula vyenye fluoride, tuna samaki, tuna mayai, Tuna mboga za majani za aina tofauti tofauti, lakini pia tunahitaji vitamin C kwa ajili ya kulinda fizi.
Mm. Mm.
Kama daktari alivyosema, kuna changamoto watoto wanapata labda fizi kutoka damu. Vyakula ambavyo vinaweza vikasaidia tatizo hilo lisitokee, au kama mtoto ameshaingia kwenye hilo tatizo pia ikasaidia apone kwa uharaka zaidi, ni vyakula vyenye vitamin C kama machungwa. Lakini ulaji wake pia inatakiwa tuzingatie, tunarudi pale pale kwa daktari, tuzingatie kusafisha kinywa cha mtoto, kwa sababu mtoto anaweza akapata vyakula vyote hivyo na isionekane anapata matokeo mazuri kutoka kwenye hivyo vyakula kama hatozingatia usafi wa kinywa na meno.
Kuna baadhi ya dawa ukiziangalia, ukinunua, kwa wale ambao wanasoma, unaona kwamba hii isitumike kwa mtoto chini ya miaka kadhaa. Ehe, hii itumike kwa mtu mzima. Sasa hii inakuwaje dokta kwenye masuala haya ya fluoride?
Jino lilivyoumbwa limeundwa na particles zinaitwa hydroxyapatite crystals. Sasa zikiungana na ile fluoride tunayoipata kwenye dawa ya meno inatengeneza bond ngumu ambayo haiwezi kuuliwa na wadudu. Kwa hiyo hizi dawa zinahitaji hiyo fluoride. Kwa hiyo kama utanunua dawa haina hayo madini ya fluoride, ni afadhali hata usiitumie tu kwa sababu haitokusaidia.
Gramu gani dokta? Gramu zake zile.
Ndio nakuja hapo kwamba kiwango cha fluoride ambacho tunakihitaji kwenye hizi dawa za meno tunasema ni 1000 mpaka 1500, lazima iwe range pale. Aha. Kwa hiyo hiyo 1000 mpaka 1500 hiyo ni ile dawa ya watu wazima. Lakini ya watoto wadogo inaweza ikapungua kidogo kwa sababu wale kiwango hicho cha fluoride hakitakiwi kwa wingi sana kwa meno ya kitoto.
Okay.
Ndio. Kwa amount ya fluoride tunayohitaji kwenye dawa ya meno ni 1000 mpaka 1500, tunaita parts per million.
Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Sawa. Tunatambua kwamba watoto si wote ambao tunaishi nao nyumbani.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine mzazi, mtoto ni mdogo lakini tayari kashampeleka kulelewa na maeneo mengine.
Ndio.
Hivi jamii kwa ujumla wake, taasisi ambazo zinahusika na malezi na huenda zikawa zina hawa watoto, tunadhani kwamba zina elimu ya kutosha? Wewe kama mzazi ukijaribu kuobserve, unadhani kwamba zina hii elimu ambayo inaweza ikasaidia sana hata mwanao pale ambapo unakuwa unamwacha kwenye jamii hiyo?
Imani yetu kubwa, wazazi wengi anakuwa amewekwa pale kwa lengo la kujifunza, na kujifunza kwake, ama tumemweka pale akajifunze kwa maana ya tunasema ile elimu ya awali, anakuwa anapata ni ule utaratibu wa kawaida wa nyumbani ambao kama ungemwacha na dada wa kazi angepata. Yani hiyo ndio dhana kubwa ya kumweka kwenye vituo vya nyumba, ama nyumba salama ama ile daycare. Kwa hiyo changamoto hapo inakuja kwa sababu pale kunakuwa kuna waangalizi. Je, waangalizi wana huo uelewa? Na ndio changamoto inakuwa hapo. Kwa hiyo kama mwangalizi wa mtoto hana ule uelewa, vile vile kama sisi wazazi hatuna huo uelewa, kwa hiyo bado changamoto inakuwa pale. Kwa hiyo ni swala ambalo lina mchanganyiko wa hisia kwamba sehemu kubwa sisi tukimweka mtoto pale tunaamini kwamba atakuwa salama, lakini ukipima kiundani ni ngumu. Watoto kama 20-30 wako kwenye kituo, useme utaweza kufuatilia mmoja mmoja. Sitaki kuwakatisha tamaa waangalizi wa vituo salama na nini, lakini kuna kaugumu, kwa sababu kama mimi tu nashindwa kumwangalia wa kwangu nyumbani ambaye ni mmoja ama wawili, jaribu kuvuta picha ya watoto 15 20 ambao uko nao, sawa. Kwa hiyo nadhani bado hichi kitu kinahitajika sana kwenye jamii, kinahitajika sana kwenye jamii. Nadhani mdomo ni mlango wa fahamu ambao ni nadhani ni sensitive, kwa maana kwamba pengine kizuri kikiingia basi unanawiri, na kikiingia kibaya basi itakuwa kinyume cha kunawiri, basi pengine magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani hii elimu ni ya msingi sana.
Una nini ambacho unaweza ukakishauri hapa kwa habari ya hizi pipi, biskuti ambazo tumetoka kuzizungumza hapa, kwa jamii ambayo inaona kabisa kwamba hii ndio zawadi ya pekee, hata jioni mzazi anatoka anaenda nayo nyumbani anampatia mtoto?
Kwa upande wa lishe, huwa tunapokuwa tunaongea na wazazi mara nyingi wenye watoto wadogo, tunapenda kuwashauri sana Wazazi waamke na kuelewa kwamba hizi pipi biskuti sio kitu ambacho kinaweza kwenda kumjenga mtoto kiafya moja kwa moja. Kwa hiyo ni vizuri mzazi akawa na mazoea ya kumpatia mtoto hizi asusa tuseme, au hizo snacks zile zenye virutubishi au za kiafya zaidi. Badala ya kumpa mtoto pipi biskuti, unaweza uka opt hizo asusa zenye virutubishi kama karanga au let's say vyakula vile vigumu ambavyo pia vinaenda kusaidia moja kwa moja kwenye kuimarisha meno kama miwa, lakini kwa kuzingatia pia usafi wa hicho kinywa na meno. Kwa hiyo kwa mfano tukiongea na watoto, huwa tunapita shuleni kuongea na watoto kuhusiana na masuala ya lishe bora, tunajaribu kuwa train, kuwaelimisha kwamba pipi biskuti sio sehemu ya makundi yale sita ya chakula tunayowafundisha shuleni, ili waone pia kuna haja ya wao kuona madhara yanayotokana na zile pipi biskuti. Kwa hiyo kama mzazi ataanza pia na mtoto nyumbani kumwelimisha madhara, ni kitu kizuri, watoto wanakipenda sana, au wao kinawapatia tuseme kiburudisho. Lakini mzazi ukimwelimisha mtoto ukamwelezea madhara yanayotokana na vile vyakula kwa kula kwa wingi, I think inaweza pia ikaokoa watoto wakaamka zaidi na kuelewa madhara yake.
Okay. Sawa sawa. Lakini sijajua, unajua ugumu ni mkubwa kiasi gani kumzawadia mtoto kiazi mbatata nje ya biskuti.
Mtoto hawezi kuelewa.
Ni ngumu, ila kunavyo vitu vingi.
Ni ngumu.
Kuna maziwa ambavyo viko kwenye packet tayari vinamvutia mtoto kwa namna moja au nyingine.
Mm.
Kuna karanga ambazo zimekotiwa labda na ngano zinavutia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna hizi tunaita nini, crisps ambazo zimetengenezwa na ndizi, kiazi, tayari zinavutia vutia.
Mm.
Kwa hiyo sometimes unaweza ukamchallenge pia mtoto kwa kumpa vile vyakula ambavyo vinavutia vyenye mfanano wa hizi pipi biskuti, lakini moja kwa moja zina virutubisho kidogo kwa mtoto kuliko kuopt vile vyenye sukari nyingi, kwa sababu unaweza ukakuta mtoto yeye amejengewa mazoea, haendi shule bila kupewa paketi la biskuti.
Mm. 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 Mm.
Akifika shule kama umempa 200 anakimbilia kwenye pipi. Ni kwa sababu pia hajui ni nini kipo ndani ya ile pipi.
Pipya.
Okay.
Na sasa hivi utandawazi, tumeendelea utandawazi zaidi, matangazo ni mengi kwenye television anazoziangalia kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Yeye anaona vile vinatangazwa vinavutia.
Mm.
Lakini mzazi kama hujapata muda wa kuongea na mtoto ukamuelezea kwamba vina madhara pia, yeye hawezi kujua. Na unampa 200, 300 aende nao shule bila kumguide nini aende akakinunue kule shuleni. Yeye atakimbilia vile anavyoviona vinavutia na kwenye TV vinaonyeshwa vinavutia bila kujua athari ya vile vyakula vinavyokula.
Tunawezaje sasa kuona namna ambavyo tunaweza kupata usaidizi wa kitabibu katika kuweza kusaidia hili?
Cha kwanza lazima tuzingatie usafi wa kinywa na meno. Tusafishe kinywa chetu au kinywa cha watoto mara mbili kwa siku, asubuhi baada ya chai na usiku kabla hujalala. Hiyo namba moja. Namba mbili, lazima tuhakikishe kwamba wakati tunasafisha tutumie dawa ya meno yenye madini ya fluoride. Na tukishasafisha kinywa chetu na hiyo dawa, hatutakiwi kuweka maji. Hatutakiwi kuweka maji kwa sababu kusafisha kinywa haimaanishi ndio tunafua nguo. Kwamba ukishafua nguo inabidi usuuze utoe ile sabuni yote. Hapana.
Haitakiwi kusukutua.
Hautakiwi kusukutua ili ile dawa unayoitumia iweze kunyonywa na meno, meno yawe imara. Kwa cha msingi hapo, ukishapiga mswaki wako, we tema mapovu yote. Tema mapovu yote, alafu ile inayobaki itanyonywa na meno, meno yanakuwa imara. Kitu kingine
Hii hata kwa watu wazima kumbe.
ndio maana
Ala.
Hutakiwi kusukutua maji, dawa ibaki.
ndio kitu kingine lazima tupunguze vilaji sasa hivi vya sukari, ulaji wa vyakula vya sukari, ambapo ili ujiondoe na riski ya kutoboka meno, tunashauriwa usile vyakula vya sukari zaidi ya mara 5 kwa siku.
Ala.
Hapa mimi nitatoa mfano.
Ndio.
Ukisafiri kwenda Dar es Salaam kutoka Moshi, na wengine wananunua
Mm.
Ni kweli.
soda ya kopo ile.
Mm.
Unakuwa nayo kwenye pochi, unaanza Moshi stendi pale, unapiga pafu la kwanza. Unaenda mpaka Same, unapiga pafu la pili. Unaenda sijui mpaka Korogwe la tatu. Mpaka uje ufike Dar es Salaam na unakuta mtu anaimaliza ile soda. Kwa hiyo cha msingi ukinywa soda yako kama ile, Hata ukienda nyumbani kwa mtu kama ni mgeni, akikupa soda inabidi uipige haraka sana iishe. Yaani kile kitendo cha kuinywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hizo tunasema frequency of sugar intake. Hazitakiwi zizidi mara 5 kwa siku. Ndio maana yake.
Kwa hiyo unapiga mkupuo mmoja tu pap.
Ndio maana yake.
Sasa pale unakunywa soda, alafu unaweka hapo na kakeki.
Sasa ndio shughuli inapoanzia sasa.
Ukifika njiani una kakaranga. Ukifika hivi una biskuti,
Korosho. Usisahau kule pwani pwani korosho zipo
korosho.
Yaani ikishafika mara 5,
Yaani mpaka ufike ushakula vya kutosha.
vingi.
ikishafika zaidi mara 5, ujue lazima riski yako ya kutoboka meno itaongezeka.